Kupitia akaunti ya Gigy Money ya Instagram leo mida ya saa 7 hivi alikuwa live na alikuwa akionyesha tukio ambalo lilikuwa linatokea pale nyumbani kwake. Alikuwa ametweet kama kuvamiwa hivi na ambaye amebarikiwa kupata naye mtoto Mo-Jay, mtangazaji huyu ambaye Mo-Jay sasa hivi ana mwanamke wake mwingine, na kuna interview ilivuja ambayo ilifanyika na ICU wakina Kwisa walimfanyia yule mwanamke ambaye yuko na Mo-Jay sasa hivi, na mwanamke yule alifunguka na kusema kwamba Gigy Money anafanya vitu ambavyo yeye havipendi kwa ujumla kwa mume wake. So ile interview Gigy Money aliiona na alizungumza pia kitu, lakini ni kama mambo yamekuja kuwa makubwa zaidi kwa sababu Mo-Jay pamoja na huyo mwanamke wameenda na polisi kwa Gigy Money nyumbani kwake kwa madai ya kwamba wanamtaka labda mtoto ambaye Mo-Jay na Gigy Money wamebarikiwa kupata. So Mo-Jay ni kama anamtaka mwanae, na yale maneno ambayo Gigy Money ameongea mtandaoni yamemkwaza sana, kwa hiyo ameamua kwenda kumfuata mwanae. Anasema kwamba Gigy Money ni mtu ambaye ana akili ndogo sana, kwa hiyo yeye hana uhakika kwamba mtoto wake yuko sehemu salama. Unaona vitu kama hivyo hapo. So Gigy Money sio kesi, tunafahamu Gigy Money ni mtu ambaye kila kitu anakidondosha Instagram. Anasema yeye hana baba wala mama, kwa hiyo wana Instagram ndo watu ambao wanamtetea. Sasa kupitia hili tukio linapotokea pale, nitakuachia video baadaye kwa sababu pia tumeinyapia nyapia tumeichukua. So Gigy Money alikuwa na mrekodi Mo-Jay wakiwa wanafanya hayo mazungumzo ya mabishano. Mo-Jay anamwambia jiandae twende polisi, na Gigy Money anasema unanipeleka polisi ili nikafanye nini? Kwa kitu gani? Umeona? Sasa polisi Mo-Jay pamoja na mwanamke wa Mo-Jay walienda kwa Gigy Money na Gigy Money alikuwa akibishana nao pale nje kwake. Sasa hii ni video ambayo Gigy Money ameiposti pia baada ya live kuisha, wa kina Mo-Jay kuondoka, aliposti hii video akazungumza kwamba naenda polisi kwa miguu yangu mwenyewe, na kama kweli Tanzania kuna sheria, kuna serikali ambayo inatetea watu, mimi naenda polisi kwa miguu yangu nikasikilize kitu gani ambacho kinaenda kuendelea huko. Na wana Instagram tumeweza kushuhudia tukio zima, umeona? Kwa hiyo watu wa kumtetea wapo mtandaoni, umeona? Na hiyo video ambayo alikuwa hiyo live ya Instagram ambayo alikuwa akiluka, watu wengi wameweza kuitazama, zaidi ya watu 4,000 wa Tanzania wameweza kuiangalia hiyo live. Kwa hiyo ushahidi mzima wa Gigy Money wanao wa Tanzania, lakini pia Mo-Jay ataenda kujibu ama kueleza ni kitu gani ambacho anataka kufanya kwa Gigy Money mpaka akamuita kwenda polisi. Hii ni video ambayo nakuachia Gigy Money baada ya live, lakini pia fupi ambayo tulinyakua ya live ya Gigy Money akiwa anabishana Mo-Jay pia nakuachia hapo nyuma. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like, ume comment na kusubscribe, bila kusahau tufollow pale Instagram tutumia Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for watching. Huyo hapa Gigy Money.
Na roho mbaya nimeamini. Nawaambiaje? Siendi na usalama wangu na uweka salama, sababu lazima watu wajue. Mimi nakujua umenishinda kishirikina we baba. Serikali amini uchawi, fanya kazi. Mpumbavu huyo. Siendi kwa sababu mwanangu ana mtu akukaa naye, nitaenda kwa muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia. Una mtoto mdogo kale, huna kazi. Mimi sio diva, mimi sio diva unayemloga ukapate kazi huyo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa. Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Hilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini, yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama tangaza teja wewe, wewe mwanga. Guys, mi sina baba sina mama and this is my Instagram, na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo mmeanza kuniprovoke. Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu. Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwa.